Maadhimisho ya Siku ya Wajane Duniani yataongozwa na kauli mbiu isemayo mapambano dhidi ya COVID-19, wajane washiriki kikamilifu. Kauli mbiu hii inahimiza umuhimu wa makundi yote katika jamii wakiwemo wajane kushiriki katika mapambano dhidi ya COVID-19. Pia inasisitiza jamii na wadau kuwa na jukumu la kuhakikisha ushiriki wa wajane katika nyanja zote za kuzuia COVID-19, kwa sababu COVID-19 imesababisha ongezeko la wajane duniani kwa kuwa idadi kubwa ya vifo imehusisha wanaume. Aidha, inatukumbusha kuwa wanawake wakiwemo wajane wako kwenye hatari ya maambukizo ya COVID-19 kwa kuwa wao ni wauguzi katika sekta ya afya na ni walezi katika ngazi za familia. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya wajane duniani ni takriban milioni 258. Kati ya hao wajane 115 milioni wanadhulumiwa, wanafanyiwa ukatili, wanakabiliwa na umaskini wa kutengwa na jamii, na mmoja kati ya wajane 10 anaishi katika umaskini uliokithiri. Nchini Tanzania, wajane wanakadiriwa kuwa 800,000.8, ambayo ni sawa na 3.1% ya wanawake wote nchini ambao wanakadiriwa kuwa milioni 28.5 kwa mwaka 2020. Katika baadhi ya jamii, hadhi ya mwanamke inahusishwa zaidi na maisha yake na mumewe, na hivyo mume anapofariki mwanamke anakuwa hana nafasi yoyote kwenye jamii. Wengine hutakiwa kuolewa na ndugu wa mume bila ridhaa zao. Na huo ni mwanzo tu wa baadhi ya kero zinazowakabili wajane. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan inawatambua na kuwaenzi wajane katika jamii.
Kwa katika hatua zote za kupambana na ugonjwa huu, wajane washirikishwe. Na washirikishwe kwa sababu kama kundi maalum linaathirika zaidi na ugonjwa huu kuliko makundi mengine. Kwa sababu hapa tunazungumzia mtu ambaye amebaki mzazi peke yake, mzazi mmoja, mwenzake ameshatangulia mbele ya haki. Akipatwa na ugonjwa huu, madhara kwa familia yake ni makubwa zaidi kwa yule kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo jamii inaaswa, familia inaaswa, wote kwa pamoja tunaaswa. Katika jitihada zote za mapambano dhidi ya COVID-19, dhidi ya uviko 19, tuwashirikishe wajane. Hii ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inatakiwa itutafakarishe kwa namna gani tunaweza tukalisaidia ili kundi maalum katika jamii yetu.
Kwa wajane walio wengi, kufiwa na mume huwa ni mwanzo tu wa jinamizi la safari mpya ya maisha yenye hofu na kutisha mno. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika nchi nyingi mila hufanywa mjane hunyanyapaliwa na kuonekana kuwa chanzo cha aibu. Kuna baadhi ambao hufukuzwa toka miji walioishi pamoja na marehemu wao, na hata wakati mwingine kuamriwa na ndugu wa kiume kuacha watoto wao.